Pale unasaini mkataba, mwisho wa mkataba, lakini kilichotangulia ni lazima tukifahamu. Ndio maana kawekewa masharti yeye kama mfungishaji wa ndoa, kama walii, kwamba ni lazima apite 1, 2, 3 ndiyo aifungishe ndoa. Kwa hivyo ndoa ni mkataba, tena mkataba ambao uko sensitive sana. Nyumba nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya kutofuata shuruti za mkataba.
Tayib.
Kila mmoja anapaswa ajifahamu kama mke anapaswa kufanya nini na nini na nini, na mwisho wa kamba yake ni wapi. Na mume naye pia anapaswa afahamu anaogelea kwenye bahari gani na mwisho wake ni wapi. Mchanganyiko unatokea, jukumu la mume analifanya mke na la mke analifanya mume. Matokeo yake ndoa nyingi sana zinavurugika. Ndio maana utakuta mume anarudi nyumbani, labda ametoka kazini, anafika nyumbani anakuta mkewe hayupo. Na si kwamba hayupo tu, kuna maandalizi ambayo hajayafanya, ima chakula cha baridi ama kadhalika, vitu kama hivyo. Basi kitachomuumiza zaidi ni kwa nini sijatengewa maji au sijatengewa chakula, kuliko mkewe kutoka bila yeye kujua kaenda wapi. Hii inaonyesha ni namna gani tuna udhaifu wa kutokuzijua sheria za ndoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote akitoka nyumbani kwake bila ruhusa ya mumewe, bila kupewa ruhusa na mumewe kwamba nimekuruhusu utoke, basi analaaniwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake na viumbe wote mpaka atakaporejea nyumbani kwake.
Allah.
Hili tunaliona sisi ni dogo, lakini unawaza kwa nini huyu mke hajanifulia kanzu yangu? Unampiga vibao kachelewa kupika chakula, lakini anapoenda kusogoa kwa shoga yake au kwa nani bila ya wewe kuwa na taarifa, wewe unaona sawa. Ni kwa sababu gani? Msimamizi anapewa usimamizi bila kujua anachokisimamia. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfadhilisha mwanaume. Sasa wanaume sisi wa leo tuna hasara moja. Binti anapotaka kuolewa, posa inakuja ya binti aolewe, au mwanaume anapeleka posa ili aoe binti wa fulani, basi yanatengenezwa mazingira ya kutawaliwa mwanamume kabla hajaolewa mwanamke. Yaani wanahakikisha utawala wa binti yao unakuwepo kabla hajaingia nyumbani kwake.
Sallu ala nabi.
Hili jambo linaonekana katika ndoa zetu,
Naam.
kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokujieni mtu ambaye mtaridhika na tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Lakini utakapokwenda kutoa posa unaulizwa kwanza, ehe, una nini na nini? Nyumba unayokaa ya kupanga au ya kwako? Unaishi na nani mle ndani ya nyumba? Ukiangalia katika nchi zile za Kiarabu, kule nchi za Waarabu unaanza kuulizwa unayo mashanta, una mabegi? Mashanta wanaita wao zile wanaita, kwetu wanaita pima joto.
Unacho kile, ina maana hicho ni wazazi wako wapo. Kama unaishi nao, kama unaishi na wazazi wako, mimi siwezi. Kwa hiyo tunatengeneza, badala ya kuunganisha udugu, tunatengeneza mazingira ya kukata udugu. Mwanamume anaenda kuoa, anatengeneza mazingira ya kupata laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuwaasi wazazi wake. Lakini leo jamii inaona ni kawaida. Ndoa gani ambayo itakuwa ina baraka?